Kama wako 1%, wao 1% watapewa, lakini tuwape 10% wakati tunajua mnakodisha, huo ni udalali na halikubaliki. Wanaofanya biashara wamethibitika, watazingatiwa. Haieleweki hiyo jamani? Tukupe 10% alafu wewe ukamtafute mtu mkodishi, nani atafanya hivyo? Kwa hiyo Kibamba, wafanyabiashara walemavu ambao umewathibitisha kwamba hawa ni walemavu wanafanya biashara, kwa hiyo wazingatiwe. Na awe ameomba, utaratibu lazima ufanye nini? Ufuatwe. Sasa na mimi nikajiuliza, mbona hili limetokea kwenye soko jipya tu? Huko mtaani tuna masoko mengi sana, sijawahi kusikia mtu akisema soko hili 10% yenye mlemavu haipo. Lakini kama wapo wafanyabiashara walemavu na wanafanya biashara, wao tutawakonsida baada ya kuwatoa wale watu 802. Changamoto, tuambiane ukweli, hawa wanataka asilimia yote hiyo, asilimia ngapi? 10, wapewe vile vibanda, halafu na wenyewe wageuke madalali kuwauzia watu wengine. Na hilo tunalijua. Mfanya biashara mlemavu na unatambulika na jumuiya yako kwamba wewe kweli mfanyabiashara mlemavu, sisi hilo tutafanya consideration, lakini kwamba tutoe 10%, kwani ukiambiwa walemavu wapewe 10% kwenye eneo la biashara, wakati walemavu wanaofanya biashara ni 1%, ni lazima wape 10? Si unawapa mahitaji yao? Kwa hiyo na hawa watapewa mahitaji yao.
Kuthibitisha wako ambao wameuza na huwezi kuuza mali ya serikali, hawa nao tunawanyang'anya. Sasa niongelee swali aliuliza dada yangu hapa. Dada, ni hivi, mngekuwa huko peke yako tungesema apewe, ila kwa sababu mko hawa wawili na wote mna ilani, inabidi tuwashindanishe, apatikane huyu mmoja kwa haki, huyu anayebaki akosi chuma naye atapata. Vyumba tumevitenga kwa idadi ya ilani 802. Na leo jasho latoka sana leo. Maana nimeingia asubuhi nilikuwa hospitali. Nilivyoambiwa ni mpo, nikamwambia mkuu wa mkoa na nani na mimi leo na hamu nakuja. Na siku nyingi sijaongea na watu. Kwa hiyo nikwambieni ndugu zangu, hakuna mfanyabiashara mwenye ilani halali atakayekosa eneo la kufanyia biashara. Hayupo na hatatokea.
Hivi tunaingia kwenye utaratibu wa kukagua feki au original, lakini tunafahamiana tuliokuwepo, ila sijajua kwenye ilani na yeye tulikuwa naye huko. Sijajua utaratibu utakaaje kwa hilo, lakini tumegongana na utaratibu tulioupata kutoka jiji tulipofuatilia kwa nini tumegongana na sisi tulikuwa na ilani yote, tukaambiwa sisi tutapigwa mnada.
Watu walipewa ilani wale waliopisha ujenzi tu, nachojua.
Kwa hiyo hawa waliokuja pale mbugani kujiunga na nyie mliohama kutoka kule wakapewa ilani mpya, nani aliyewapa ilani mpya? Kwa uelewa wako, lakini
Mimi sijui aliyowapa. Ila ninachofahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna wale waliopata nafasi kama ulivyosema, tuliwapa barua kwa sababu wamepata nafasi mle ili na wenyewe walipie wakiwa tukiwa pamoja pale.
walipie kwa maana ya shughuli za mbugani, na wenyewe walijenga pale mbugani.
Na wenyewe walijenga maeneo yale, maeneo ya mbugani walijenga.
Watu tuliohama ndio hao, hakuna nyongeza. Kuna watu ambao kweli walipewa maeneo soko letu la Mbugani, na tuliwapa barua ili na wao wakalipe halmashauri ya jiji la Mwanza, kama alivyosema mwenyekiti kwamba maeneo ya kibaki wanakuwa nafasi ya pili kupewa. Ndiyo hayo naye yajua mheshimiwa wetu wa mkuu wa mkoa.
Walituambia waliepusha hilo ili kusudi wapewa wawekwe kipaumbele. Tena mkurugenzi mwenyewe alikuwa anasema ili kusudi wananchi wake waweze kupata, kuepusha watu ambao wanaweza kutoka mbali ya Mwanza kuja kupata nafasi hizo kwa kutumia huo mfumo, aidha ni wa NeST ama ni wa Tausi, mkurugenzi atajua. Kwa hiyo Mkurugenzi, naamini mkuu wa mkoa, hapa ndo tunaona sasa kuna shida. Na shida tu si ndogo, ni shida kubwa kwamba waliostahili kupewa ile haki yao kutokana na ilani iliyokuwa imetolewa na mkurugenzi kwa maana serikali.
Kwa hiyo hoja kubwa hapa ni kwamba wale ambao walistahili kupewa wenye ilani hawajapata.
Sahihi.
Ndio hoja, si ndio?
Sahihi.
Wakati soko linavunjwa, miongoni mwa wafanyabiashara waliokuwemo, mimi nilikuwemo. Nilipigwa picha, lakini ilipofika muda wa kugawa ilani,
Wewe ulikuwa chumba namba ngapi?
mimi nilikuwa na meza, haikuwa na namba, kwa sababu ni meza ambayo nilikuwa nimepewa msaada na marehemu baba wa taifa na barua ninayo. Baada ya kuwaonyesha nikiwa familia ya familia ya watu wa sokoni, ikabidi niombe. Baada ya kuomba, kwa kuwa serikali ilishatoa waraka wa kueleza kwamba wanapoandaa maeneo ya biashara watenge 10% kwa ajili ya watu wenye ulemavu.
Sasa wewe unachanganya mambo.
Nakuja ndio.
Ngoja, sitaki kuja. Hapo hapo. Wewe hoja yako umeanza kwamba ulikuwa mfanyabiashara.
Tulivyokuja hapa kwa mkuu wa mkoa na maneno aliyoyaongea, kwa kweli tumeyapokea vizuri, yaani tumeridhika, hakuna ambaye hajalizika. Ina maana namaanisha kuwa kama mimi sikuwa na kitu chochote, nisipopata basi sipaswi kulalamika. Na kama kuna mtu ameambiwa labda ilani zao zimegongana na wenyewe haki yao itapatikana, watagawiwa, huyu mwenye ilani atapewa na mwenye mwingine atapewa.